Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 17, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya ya kwanza na aya ya 8 hadi 17, na Injili inatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohane Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohane, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimwona Yohane kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde linaonesha kisa ambacho kimesababisha kukatwa kichwa kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliyekuwa amejaa hekima na busara ya Mungu, akiongozwa na ukweli katika maisha yake, alimuonya Herode ambaye alikuwa mfalme juu ya kumchukua Herodia ambaye alikuwa mke wa ndugu yake. Yohane Mbatizaji alimuonya Herode kuwa si halali, ni marufuku na ni kinyume cha maadili kwa Mungu na hata kwa ndugu yake. Kutokana na maonyo haya, Herode aliamuru Yohane Mbatizaji afungwe gerezani kwa kuwa aliwaogopa watu, maana walimuona kuwa ni nabii, hivyo hakutaka kumuua Yohane Mbatizaji. Sikukuu ya kuzaliwa kwake ilipofika, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, na hivyo kuahidi kumpa zawadi yoyote ambayo angeomba. Na binti Herodia alichochewa na mamaye ili aombe kichwa cha Yohane Mbatizaji katika kombe. Ndugu zangu, napenda kualika kutafakari pamoja ujumbe utokanao na sehemu hii ya Injili kuwa kumfuata Kristo kuna gharama, hivyo ni lazima kujitoa sadaka. Yohane Mbatizaji ambaye alikuwa mtangulizi wa Kristo anakufa kwa ajili ya kusema ukweli na kumkosoa mfalme ambaye alienda kinyume na hekima na maarifa ya Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa kwa mfalme Herode, hata katika jamii zetu viongozi wetu wana mtazamo, tabia na hulka kama ya mfalme Herode. Ni wazi kuwa wasingependa kukosolewa, kuambiwa mapungufu yao au kusaidiwa kujua udhaifu wao, maana wanaamini kuwa wao ni wakamilifu. Wao wanaamini Wanachokiwaza siku zote ni sahihi. Hata wale ambao wamepewa jukumu pengine la kuwashauri au kuwakosoa, pengine ndivyo ilivyo, hupenda kushauri yale ambayo viongozi wao wangetamani kuyasikia, hata kama maamuzi hayo yataigharimu jamii na taifa kwa ujumla. Kiongozi atasifiwa tu siku zote, maana wanaogopa wasije wakapoteza kipato kwa ajili yao pamoja na familia zao. Ndugu zangu, je, kama viongozi wetu wanayatenda hayo? Aina hii ya maisha si kama maisha ya Herode? Siku zote viongozi wetu sio kwamba wanapenda kuyafanya yale ambayo yanawapendeza watu, hata kama yanawagharimu watu wengine. Viongozi wetu wengi, iwe katika jumuiya za Kikristo au hata katika serikali yetu, wakikosolewa au wakaambiwa udhaifu wao ni nini au ni hatua gani watawachukulia wakosoaji au wanaowaambia ukweli? Je, si kuwazushia makosa na kesi mbalimbali ili kuwazuia wasiendelee kukemea uovu? Ndugu zangu, tunapaswa kuona na kujua kuwa tunapaswa kusema ukweli, lakini vile vile ni lazima kuyatoa maisha yetu kama sadaka ili kuweza kuusimamia na kufikisha ukweli huo kwa viongozi na vile vile kwa jamii kwa ujumla. Yatupasa kujua kuwa jamii yetu siku zote inakubaliana na watawala au na viongozi katika wanayoyawaza na kuyatenda, wakiogopa kuwa kinyume na viongozi, maana wakiwa kinyume, hata kama wapo katika haki, wanaweza wakateseka, watafungiwa hata gerezani, na pengine watakosa kipato kwa ajili ya familia zao na kwa ajili yao wenyewe. Ndugu zangu, tukimtumaini Mungu, tukimtumaini Kristo, hatutakuwa na wasiwasi na hatutaogopa juu ya hayo viongozi wetu wanayotutenda. Yatupasa siku zote kusimama katika ukweli ili kumtangaza Kristo aliye ukweli halisi, Kristo aliye mwanga, Kristo ambaye alikemea kila aina ya uovu bila kujali na hata akateswa na kufa msalabani. Ni lazima vile vile tuige mfano wa Yohane Mbatizaji ambaye hakuogopa kumkosoa mfalme. Alimwambia mfalme ukweli. Alikemea uovu ambao mfalme alikuwa akiutenda katika jamii. Hakuogopa kutoa uhai wake kwa ajili ya kuufia ukweli. Basi ndugu zangu, tuombe huruma na nguvu ya Mungu katika kusimamia ukweli ili kuweza kukemea maovu katika jamii. Lakini vile vile tunaalikwa kuombea viongozi wetu, kuombea watawala ili waweze kuikubali hekima ya Mwenyezi Mungu, waweze kukubali mwanga wa Mwenyezi Mungu, waweze kukubali mashauri mbalimbali yanayotolewa na watumishi wa Mungu pamoja na sauti mbalimbali ambazo ni sauti za Mungu kupitia wanadamu wengine, ili kuidumisha amani katika jamii zetu, kuleta uelewano na vile vile kuleta umoja katika taifa zima la Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Constantine Michael Mbago wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.